Mama, naomba nisikilize, naomba nisikilize.
Hakuna cha kukusikiliza. Wewe mtoto umelelewa katika maadili ya Kiislamu. Leo unaniambia kipaimara. Kipaimara unakijua wewe? Kipaimara unakijua? Sasa sikiza nikwambie. Mimi naweza kukunyoosha vizuri sana. Sio umenielewa? Mwanangu hawezi kuharibika hata siku moja. Unajua umekuwa ndio? Unajua umekuwa. Wewe mpuzi wewe, nitakuumiza.
Mama mdogo, vipi? Kuna shida gani? Mbona unampiga mwanao?
Wewe. Kwani hujasikia kitu kama kiongea? Na wewe usinichanganye. Usinivuruge kabisa.
Mama Chagama, tatizo nini unampiga mtoto kama vile mpaka anakimbia? Kwa nini usikae naye chini ukaongea naye taratibu?
Yaani mume wangu ungesikia kilichotokea hapa, ungeungana na mimi tu. Mwanao sio anajifanya kakua, sio ana matatizo gani? Yaani kaka humu ndani anaongea, kipa. Kipa. Mimi nikaisi kipa ni kitu gani? Labda mwanangu kuna kitu anataka kuniambia nashindwa. He? Anataka kufanyia kipaimara. Kwa maadili yetu ya Kiislamu kweli afanyie kipaimara.
Kipaimara?
Eh.
Kipaimara, ho jamani, kipaimara, hoya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara, ho jamani, kipaimara.
Kiteja, nimekuja hapa kwa sababu nakupenda. Cha pili na cha tatu, wazazi wangu hawataki nije kwako. Nakuja hapa ni mipango ya Mungu. Kwa shukuru Mungu nimefika salama.
Yote najua Eliza, unafanya hivyo kwa ajili unanipenda. Na mimi mwenyewe nakupenda. Napambana juu chini leo usiku na mchana ili nituje kutoa barua, nitoe mahali nije kukuoa uwe mke wangu. Na nina plani kubwa kuishi sehemu ya ufahari, tuwe na magari na manyumba. Yote kwa sababu nafanya hivyo najua nakupenda Eliza. Sawa mama?
Sawa, nimekuelewa. Poa, bye.
Hivi mwanangu, mbona hujali kazi? Unaangalia sana mapenzi.
Hivi wewe mwanangu unachukuliaje? Hivi mimi mwanangu nitoke hapa niende loji kutoa shilingi 10,000 wakati chumba ninacho?
Kuwa na akili ya kimaisha. Wewe mtoto wa kiume, tumetoka nyumbani kuja kupambana. Tutaishi kwenye chumba hichi mpaka lini?
Sikia ndugu yangu, hili life la bongo, kila mtu anapambana juu yake. Sio ni watu wa mabalesa wanaendesha magari nini, wengine wanatoa watu misukule huko. Angalia town ndugu yangu.
Hivi unafikiri mwanangu, hao wote waliofanikiwa ingekuwa naendekeza mapenzi wangepata hela?
Kwa babu vipi wewe? Kwani kuna mtu kwa kukatazia kuleta manzi yako hapa? Wewe lete chula yako kamatia fresh. Sikia sasa mwanangu, mimi naingia kwa fundi naenda kuchukua kamera yangu ile, tutakutana mzigoni. Unaona unaanza kuimba imba taarabu mtoto wa kiume.
Karibu sana mume wangu.
Asante mke wangu.
Alafu pia nipende kukupa pole kwa sababu ulivyoondoka na ulivyorudi tofauti. Umeondoka ukiwa mnene mwenyewe, una sasa hivi ulivyorudi. Yaani umekonda kipenzi changu. Ama kweli uko jeshini kuna kazi.
Unajua mke wangu, kule mazoezi ndo inafuata kula. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya sana mazoezi kwa sababu ulikuwa tunafanya mazoezi mpaka tunafika mita 1000, lakini mimi nilikuwa nafikisha 2000, 3000 mpaka 5000 kwa ajili ya kupata cheo. Ile nashukuru nimepata cheo. Lile begi ambalo umenipeleka chumbani, lile lina gwanda, lina na nyota. Kwa hiyo bidii zangu za mazoezi ndio zimeleta hayo matunda mke wangu.
Aya, lakini siku nyingine ukiondoka usikae sana.
Halo? Kaka kafanyaje tena? Sawa, nakuja.
Kuna nini?
Ngoja niondoke kwa kaka, kuna tatizo.
Twende wote.
Hapana. Safari ya watu wawili tofauti na ya mtu mmoja. Kwa hiyo ngoja mimi niende, nikirudi majibu atakayokuwepo nitakuletea.
Nikimwambia taniamini, Hivi ni nani ataniona mimi ni mkweli? Hivi ni nani kimwambia ataniamini? Baba na mama sioni kunitetea.
Mwenyekiti! Wa mwenyekiti! Mwenyekiti! Mwenyekiti, najua unatambua kuwa hapa Dar es Salaam mimi ni mgeni. Nimetoka kijijini nimekuja hapa kutafuta maisha, lakini tangia vitu viibiwe nimerudi nyuma.
Huyu naye. Kama nilivyokuambia hapo awali, mtaa wangu sasa hivi umekumbwa na changamoto nyingi sana. Kama umezipata habari sasa hivi. Sasa hivi katika mtaa wangu kuna kijana huyu ambaye ametoroka Mirembe. Huyu Makumire gang gang Makumire. Na yeye ana changamoto yake sasa hivi huko alikotoka wanamdai bilioni 1. Umeona? Hebu ona swala la mwenzako lilivyokuwa zito. Wewe umesema umeibiwa nini?
Kama nilivyokuambia, Wi-Fi, PC, kamera vyote vimeibiwa. Isitoshe hata simu sina.
Wewe umesema amekuibia nani? Si Mpemba?
Ndiyo Mpemba.
Hasa kama Mpemba, wewe uachie serikali wafanye kazi yao, sawa? Mimi nawe tutawasiliana, tutaongea, sawa? Fundi suti. Sawa, kama nilivyokuambia.
Odi. Odi.
Karibu.
Samahani mama yangu. Sijui mwenyekiti nimemkuta.
Hiyo ndo salamu. Mimi na wewe tunalingana eh?
Shida yangu ndio ilikuwa mwenyekiti.
Alafu we mtoto, kila siku lazima uje kumuulizia mwenyekiti. Mwenyekiti, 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 mwenyekiti. Una ajenda gani na mwenyekiti?
Mimi hapa na mwenyekiti kuna mipango ambayo tulizungumza. Na hiyo mipango yenyewe mwenyekiti ameniambia kwa sasa ni asili sana, nisimwambie mtu yeyote yule. Na ndio maana unaniona kila siku nakuja kumuulizia mwenyekiti na kila siku namkosa.
Hiyo mipango ni asili. Mipango gani asili? Ukiangalia umri wako wewe na mwenyekiti vitu viwili tofauti. We mdogo, yule mtu mzima, ukiangalia na familia yake na ana majukumu kibao, utakuwa na ajenda gani? Au siri hiyo siri gani?
Unapenda sana kuninyanyapaa. Mimi shida yangu ilikuwa ni mwenyekiti. Maana kila nikija kumuulizia mwenyekiti basi lazima unishambulie na maneno. Kila nikija lazima unishambulie na maneno. Na leo sijui ndo nina mkosi au ni siku mbaya kwangu. Nimetoka nyumbani huko nimekwazana na wazazi wangu. Nakuja huku nakutana na kikwazo cha kwako wewe. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, tunaenda moja kichwani. Ila usije ukaona kama vile mume wako amesoma sana. Kama angekuwa amesoma asingekuwa mwenyekiti, angekuwa bungeni huko. Hata akisinzia analipwa hela yake ya kusinzia.
Kipaimara, oh jamani, kipaimara.
Asante shoga yangu kwa kunistiri, maana sio ningemjibu nini mama yangu. Nilimwambia niweke kijola pembeni, ona mpaka akanichafua.
Wewe naye umezidi. Hivi wewe unamwogopea nini yule? Unashindwa kumwambia ukweli? Unashindwa kumwambia ukweli yule? Aya, leo mimi nipo. Na ilikuwa bado kidogo tu mimi nitoke. Nisingekuwepo ingekuwaje?
Nashukuru shoga yangu kunistiri, maana Mungu amtupi mja wake.
Sasa mimi nina jambo hili moja, naomba nikwambie. Iko kijola, naomba ukifue ukirudishe, maana kwa sasa sina nguo. Nguo nimewapa ndugu. Si umenielewa?
Nimekuelewa shoga yangu.
Nadhani unajua mziki wangu. Haya, kwa heri.
Poa, bye.
Kama nilivyokuambia, mimi lazima ninyoke suti moja kali sana. Kwani wao wanaweka vifungo vingapi? Si viwili. Sasa mimi ya kwangu nataka uweke kifungo kimoja ili unitofautishe na wao. Nataka inyooke baba. 11 uongo. Shona mbili mimi na yeye. Hiyo haina shida. Umenikosha baba. Sawa basi. Sasa hizi mke wangu.
Salama. Samani mume wangu. Hivi huyu mtoto anayekuja kukuulizia kila siku ni nani?
Mtoto yupi huyu mke wangu?
Sio huyo mtoto wenyewe sijui anaitwa nani? Chagama.
Chagama. Sasa Chagama mtoto mke wangu. Yule Chagama nina secret naye issue. Tuna mambo makubwa sana mimi na Chagama ambayo tumeyapanga mke wangu. Ambayo kwa sasa hivi wewe mke wangu ni mapema sana kuyajua. Lakini muda utapofika nitakwambia tu, sio na wasiwasi kuhusu hilo mke wangu.
Hivi una ajenda naye gani yule mtoto? Halafu ukiangalia umri wako wewe na yule mtoto vitu viwili tofauti.
Kwani mke wangu una shida gani?
Sikiliza nikwambie. Huyo Chagama kama anakukuadia wanawake, nadhani unanijua. Yaani unanijua. Moto wangu unaujua. Wewe. He.
Ina maana mimi mke wangu kutongoza sijui. Yaani nitoke titi Chagama ni kwa mimi wanawake. Umenikosea sana. Tena hizo ni dharau zilizopitiliza. Okay, sawa. Mimi sasa nataka niende kwa huyo Chagama ananikodia wanawake, akanitafutia lishangaza. Chagama kunikodia mimi wanawake.
Yaani ndio unaondoka kabisa. Yaani ulivyokuwa na dharau, umeona dharau uliyopitiliza eh? He, huyu Chagama sasa nadhani ananichokoza. Huyu Chagama ndo kaanzisha hii. Sasa subiri, nimfuate huko huko kwa mama yake.
Eliza, wewe mdoto uliko wapi?
Beka gengeni.
Gengeni, unajua umetoka saa ngapi hapa?
Hapana.
Hapo umetoka saa 3 hii saa 7 hii. Shida nini mdogo wangu?
Bwana na tumbo la ghafla. Kwa nikapitia kwa shoga yangu akaa amenazima kijola kingine.
Sawa, yote heri. Siku za kufanyani miti yote uteleza, sawa?
Wewe nahitaji uniambie ulikuwa wapi muda wote?
Kaka nilikuwa gengeni.
Gengeni?
Ehe, sasa ndio kiboko yako sasa.
Hivi unajua mamangu ameondoka bila kula?
Hapana kaka, kwa hiyo niamini kama nilikuwa gengeni?
Sio sikuamini. Hivi unaisikia harufu inatoka ndani ya mwili wako? Ina maana kumbe paka anapotoka panya anatawala. Eh? Sasa sikia, wewe utaniambia.
Hapana.
Ehe, vipi shogangu? Naona upo hai hai.
We acha tu shoga yangu. Maana kuna mtoto mmoja hivi kila siku lazima aje nyumbani kunikalaisha nafsi yangu.
Kwani mtoto wenyewe mtoto gani huyo? Asiyefanya yake mjini, asiyekula ugali akashiba, kutwa kucha umbea. Nani mimi nataka nimjue kwanza.
We kuna mtoto mmoja hivi mchafu mchafu, ana minywele michafu, sijui anaitwa Chagama sijui.
Tumbe wangu. Huyo Chagama. Chagama kazoea umbea, yani anajulikana kabisa yule mtoto kama mbea. Unajua umbea wewe? Shogangu, nakumbuka ndoa yangu mara ya kwanza. Yaani niliachika kwa sababu yake huyo Chagama. Chagama amezoea.
Shoga yangu sikiliza nikwambie. Maana hapa naona kama nachelewa. Huyu mtoto huyu nataka nimuonyeshe kusema mtaa mzima huu mimi kama niliona Nyamsunye.
Hata hivyo shoga yangu, mume wangu hapa ninavyokuambia kashaondoka. Yote kwa sababu ya huyo huyo Chagama. Unajua ameniambia na maongezi ya siri na mume wangu. Sasa subiri niende huko huko.
He, yani shogangu nenda kanikomeshee mtu amezidi amezoea na kuaminia Nyamsumi nenda. Na siku akiingia kwenye 18 zangu yule, yani mwendo wa maele tu.
Hivi ni nani ataniona mimi ni mkweli? Hivi ni nani kimwambia ataniamini? Baba na mama sioni kunitetea. Baba na
Salamu alaykum shemeji.
Alaikum salam.
Simu yako imenishtua sana shemeji. Yaani nimetoka jeshini hata kupumzika sijapumzika, napokea simu yako. Na huyo ni kakaangu toka nitoke. Na ninavyojua mimi kuzimia ni nusu ya kufa.
Yaani hapo unavyomkuta ni ana afadhali. Alikuwa hawezi kufanya chochote. Sasa hata kupumua anapumua hivi. Yote kwa yote haya ni Chagama aliyoyataka.
Chagama amefanyaje?
Yaani mimi ninachohisi yule, sio kakuta na mdudu gani? Kwa sababu tuko ndani kwa anasema sio nataka kufanyiwa, sio nataka kufanya nini. Yaani nahisi inawezekana tayari kashabadilisha, maana anataka kufanya kipaimara.
Kipaimara.
kipa imara, oh jamani, kipa imara.
Bwana vipi mwanangu?
Poa niambie.
Da, fresh sasa. Mwanangu mimi nilikuwa na shida. Kuna mtu mmoja hivi kanielekeza hapa kipande cha kati, kuna mtu namtafuta anaitwa Teja Kitembo.
Teja Kitembo ndo mimi.
Wewe?
Ndo mimi.
Imekuwa kama zali mwanangu, sio? Sasa sikia.
Kama kawaida, eh.
Shida yangu mimi na shida ya video pamoja na picha. Ila picha ndio sana sana.
Picha kama ngapi?
Maana mimi na shida na picha kama 90.
90. Usiwaze.
Au sio?
Maana hapo unaona ile begi nilikuwa naelekea mzigoni.
Yeah. Ndio.
Kuna kiporo cha watu nilikuwa nataka nikakimalizie. Ila sasa kwa vile ushakuja wewe, kilichopo mdomoni kinatakiwa kimezwe, sio kitemwe.
Sahihi.
Kwa hiyo mwanangu usiwaze, tuondoke.
Kabisa. Imekuwa kama zali basi mwanangu. Sio mbali. Tunaweza tukatoka tu moja moja tukawaya, au sio? Maana shule yenyewe inakaribia kwanza muda si mrefu.
Au sio?
Yeah.
Usiwaze mwanangu.
Au sio? Fresh.
Odi! Wenyewe! We Machagama eh! Ina maana huyu ametoka au? Yaani leo angekuwepo hapa pangechimbika. Machagama! Subiri sasa niende. Nitarudi tena.
Pole sana ndugu yangu. Hiyo yote ni changamoto ya mchezo. Japokuwa kuna wakati inanifanya niamini kwamba watu mnaocheza ndani mnapitia wakati mgumu kuliko sisi magolikipa.
Hapana, usiseme hivyo Chagama. Kila kazi na changamoto yake, na hii ni moja ya changamoto tu. Inaweza ikakukuta hata wewe, haijalishi mimi nacheza ndani ama wewe unacheza golikipa. Nikupe kisa kidogo. Kuna golikipa mmoja wa Chelsea alishawahi kudaka mpira akaenda kupiga kichwa kwenye besela, akapasuka kichwa na akafungwa bendeji.
Na mpaka leo anadaka na bendeji lake. Ingawa nimepata hitilafu kama hivi, lakini ni jambo la kushukuru.
Kuna cha kujifunza kwenye hiko kisa chako. Basi mimi niseme kwamba nashukuru sana, na hata hivyo nimeendelea kupewa pongezi na mwenyekiti, kocha pamoja na watu wengine kwa kazi kubwa niliyoifanya na kuhakikisha timu yangu inachukua ubingwa. Hivyo nimeendelea kuahidiwa hususan na mwenyekiti kwamba nitaenda kuidakia timu kubwa sana, either Al Ahly Cairo au Real Madrid.
Chagama, sidhani lakini hayo maneno yanaweza yakawa ya kweli. Na hayo ni maneno tu ambayo yapo. Na wapo ambao walishaambiwa hayo maneno. Lakini acha tuone kama itakuwa kweli.
Basi mimi natoka, nilikuja tu kukuona ndugu yangu. Kwa sasa hivi kuna sehemu naelekea, maana sipo sawa, ila ukiniona kama nipo sawa. Kwa mbili mbili kwa mbili mbili, tunaenda na moja kichwani.
Karibu ndugu yangu.
Kipa imara, ho jamani, kipa imara, hoya kipa imara, jamani, kipa imara.
We dogo, we mtoto, mbona unapita bila kusalimia? Vipi, uone wakubwa au?
Shikamoo.
Umebeba nini umo kwenye poti? Sina kuuliza. Hebu lete kwanza hapa.
Hii ni kupepoti wakati mimi nimebeba pilau la shangazi.
Umebeba pilau?
Juma Ubuyu. Kudadeki. Mwanangu upo vile vile. Mwanangu toka shule ya msingi mwanangu upo vile vile, mwanangu hujarefuka, hujaongezeka.
Wewe unataka nipungue mwanangu?
Kubabeki. Mwanangu siku hizi umeingia na jimu kabisa. Sasa, kweli mwanangu vipi?
Safi, kwani ndo mitaa yako hii?
Mimi ndo mwenyekiti wa eneo hili. Nakushangaa wewe mtani kwangu vipi?
Mimi ndo mitaa yangu hii, nilitoka tu kidogo ila sasa hivi nimerudi.
Siniambie.
Kwa elimu hii ya kuungaunga ndo umepata wenyekiti hapa?
Ujanja ujanja tu ndugu yangu. Sema kuna mambo mengi nilipitia pitia kati kwa sababu nilikuwa najitoa sana kwa jamii, kwa hiyo wakatokea kunikubali. Umeona? Kwa ilipotokea tu fursa wakaniambia, wewe bwana Kabanda unaweza? Na kwa na hii fursa mimi nisichezee.
Kweli nimeamini milima haikutani, binadamu wanakutana. Leo tumekutana.
Aisee. Sema nini? Kuna jambo nalifuatilia hapa kati. Kwa hiyo mimi naona sababu wewe upo tutazidi kuwasiliana.
Basi sawa, mimi mwenyewe nipo kwenye harakati za kumtafuta mdogo wangu hapa. Kwa hiyo nitakapompata, nitakapokamilisha jambo langu, na mimi tutaonana, tutakutafuta, tutazungumza vizuri.
Basi haina shida kijana.
Basi nashukuru.
Wewe Juma Ubuyu.
Niambie.
Wewe.
Ewe Mungu wangu, hebu naomba unisaidie katika kipindi hiki kigumu ninachokipitia. Nitaenda wapi mimi? Hali ya kuwa nikirudi tu nyumbani nitakutana na kipigo cha mbwa mwizi. Ina maana maisha yangu ndio yatakuwa kuzuura mitaani. Ni kosa gani ambalo nimemkosea mama yangu mpaka ananipiga? Kumwambia natakiwa kufanyiwa kipaimara. Ina maana mama yangu hapendi mimi niwe kipa bora. Inaniuma sana.
Karibu.
Kwa mwenyekiti, imekuwaje kuja bila kupiga simu?
Kwani tumekubaliana vipi? Si tulikubaliana juzi kwamba mimi leo nije hapa?
Iwe mwanzo na mwisho, mme wangu karudi. Na hivi ninavyokuambia mwanajeshi ana cheo na nyota juu. Haya, unakuja bila kupiga simu inakuwaje?
Mwenzako mimi ndo nishavurugua nyumbani. Nimemwambia kwamba mimi sirudi, tumevurugana ni. Nimetafuta kisababu na nimekipata. Nikajua mimi leo nitakuja kuenjoy hapa kwa mama mtu.
Sikia nikwambie, utakuja ila mpaka atakapoondoka. Akiondoka tu nitakupigia simu. Yaani hapa cha kukukalisha hapa hamna, fanya uende.
Tunafanyaje sasa?
Tunafanyaje nini wewe mbishi? Twende humo ndani, twende.
Basi asije kanikuta story ya sana basi mama.
Kipa imara, ho jamani, kipa imara, hoya kipa imara, jamani, kipa imara,
Chagama,
kipa imara,
tulia hivyo hivyo, usikimbie. Ukikimbia nikikukimbiza, nikikukamata, utaomba ardhi ipasuke uingie. Tulia.
Kiteja. Kiteja. We Kiteja. Kiteja.
Ah, vipi rafiki yangu, naona muda wote tunaitana itana vipi?
Yaani unajishaua wewe. Yaani kuanzia kule kote nakuita Kiteja, Kiteja, Kiteja. Yaani unajikuta kaa nini? Tuachane na hayo. Nimekuita ili nijue kuhusu majibu yangu. Maana kila siku unanizungusha unanifanya kama mtoto. Kwani kuna shida kuniambia ukweli au?
We nini rafiki yangu, naona shida kujiongeza unakuwa kama mtoto mdogo vile. Ukiona mtu kila siku anakupiga vice versa, kesho kesho kutwa unajua kuna mazingira yake anasikilizia anafanyia. Yaani kwa mazingira hadi leo mwanangu hujashinda kupata jibu, kwa mazingira jibu gani? Mimi nina vipengele vingi vya kufanya. Yaani masuala ya mapenzi mwenzako mimi sasa hivi sina.
Sikia nikwambie Kiteja. Wewe mwenyewe unajua kabisa mimi nakuelewa. Sasa ni yani unapokuwa mimi yani majibu yako hata yani sielewi kabisa yani.
Ninachogopa mimi wewe mke wa mtu. Hivi unataka kuleta picha gani hapa mtaani? Watu wanataka kuniona na nani? Mimi si wataniona mimi snitch mwanangu, wataniona mimi ile. Mimi mwenyewe najua kujistandia iki mazingira, mimi na mke wa mtu paka na panya. Yaani kimazingira wewe fanya maisha yako.
Yaani unachekesha wewe. Sasa habari za mke wa mtu na mimi zinahusiana nini? Sawa ndio mimi mke wa mtu lakini mume wangu simuelewi na kuelewa wewe, na ndio maana nikakuita toka kule. Kila siku nakusumbua.
Kama mwelewi mume wako ulikubali kuolewa na vipi? Wewe si umepokea mahari mwenyewe na mchezo ukampa. Wewe ndio ukaenda kuangalia mkato wa chumba usi. Wewe usinzingue. Sikia rafiki yangu. Mimi mwenyewe sikuelewi, fanya maisha yako. Afu siku nyingine nitakuja kukuumiza ujue wewe. Fanya maisha yako ya mtumbo.
kipa imara, ho jamani, kipa imara, hoya kipa imara, jamani, kipa imara,
Siona kunitetea.
kipa imara, ho jamani, kipa imara.
Jamani, rugagongana, kipa imara, kipa imara.
Hata kama sisi maskini hatuna pesa, ila dada yangu sio jalala la kila muuni kuja kumwaga uchafu wake pale. Sawa. Sisi tunachofikiria sasa hivi ni jinsi ya kupata pesa na kumwendeleza mdogo wetu kimasomo. Na kama Mungu anafanya pesa, mdogo wangu atasoma. Sasa wewe
Baba misoja kitembo baba.
bado una machaguo haya mawili, sawa? Nikuache humu ufe kidogo kidogo, ama niende nirudi nikuue kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Umenielewa? Umenielewa?
Fanya hivyo blaza, mimi sote cha kitembo blaza. Blaza, mimi sote cha kitembo blaza.
Kipaimara, oh jamani, kipaimara.
Nimeona kila kitu. Kwa nini unaiba?
Imenilazimu nifanye hivi kutokana na maisha yangu ninayopitia kwa sasa. Sina mbele wala nyuma, sina ndugu wala jamaa. Sikuwa na budi kufanya vile ili niweze kupata chakula.
Je, angekuona watu singeweza kuuawa?
Kama nilivyokuambia, nimetoka kijijini kuja Dar es Salaam kwa dhumuni la kutafuta maisha. Kwa hiyo tangu vifaa vyangu viibiwe, sina maisha mazuri ninayopitia kwa sasa. Na ndio maana nimeenda hata kwa mwenyekiti, naona tu kama ananizungusha zungusha.
Ulienda kwa diwani?
Hapana, sipafahamu.
Twende nikupeleke.
Sawa kijana, nimekuelewa. Nitamuita mwenyekiti nizungumze naye kwamba amefikia wapi hilo swala lako ambalo umeniambia.
Nitafurahi sana Mheshimiwa Diwani kama jambo langu litafanyiwa kazi kwa haraka, kwa maana nimemwambia mwenyekiti sioni chochote. Yaani hapa nilipo nimekuwa mtu wa kufikiriwa. Majirani wanipe ndo nile, sina pakula, sina pakulala. Yaani nipo nipo, sina mbele wala nyuma diwani.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitakupa kiwango cha pesa, uende ukatafute sehemu ya kulala pamoja na kula. Ila naomba baadaye uje hapa nyumbani, maana nitakuwa tayari nishapata solution la jambo lako ambalo uliniambia.
Asante sana.
Mbogo vipi? Mbona una damu mikononi bro? Shida nini?
Yule boya ambaye kila siku anafanya kazi ya kumchezea dada yetu, sasa hivi yupo mikononi mwangu na muda wowote.
Ndugu yangu sikia, unakosea. Yule sio kufa. Kama ushampiga vya kutosha inatosha basi. Usiendelee.
Hapana, unamsamehe leo, kesho wanarudiana, wanachezeana, wanamharibu dadangu. Hivi unajua mapenzi wewe?
Bro, kuna kitu nakihisi.
Baba na mama sione kunitetea. Kipaimara,
Vipi mume wangu? Mbona unakimbia pekupeku? Najua kalili.
Umemwona Chagama huko?
Huko nilikotoka hayupo, kafanyaje kwani?
Chagama amesababisha matatizo makubwa sana.
Matatizo? Matatizo gani hayo?
Chagama ameshabadilisha dini. Na hivi ninavyokuambia, anasema anataka afanyiwe kipaimara.
Kipaimara?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na mimi nimeshtuka kama ulivyoshtuka wewe, lakini mimi sijazimia kwa sababu mimi ni mwanajeshi, ila kaka amezimia na yuko hospitalini. Sasa unachotakiwa kufanya, andaa chakula, peleka Chamanzi hospitali. Mimi naendelea kumtafuta Chagama.
Ah, Miko Lice.
Karibu sana mwenyekiti. Karibu sana, karibu sana.
Naona mapambano yanaendelea.
Tunashukuru Mungu ndugu yangu.
Huyu jamaa kuwa na nia mzuri angekuwa.
Alizamilia kabisa kulivunja mguu natumai. Maana
Okay, sasa mimi nilikuwa kwenye pilika pilika hapa.
ndio.
Huyu bwana mdogo Chagama huyo. Next week inabidi afanywe shughuli ya kipaimara. Na bwana diwani ndo alopendekeza hili jambo baada ya kujiridhisha kuona huyu bwana mdogo kwa jinsi alivyotutoa kimasomaso, kuwalaza watu na viatu dakika 90, akaona ili lisipite hivi hivi. Ametufanyia jambo kubwa sana kwenye ile kombe la Diwani Cup. Huyu bwana mdogo ni kipa bora mtaani kwetu. Kwa hiyo tumeona tumfanyie shughuli ya kipaimara.
Lakini mheshimiwa mwenyekiti, Chagama alikuwepo hapa muda sio mrefu na hajaniambia hizo taarifa.
Ili jambo ni secret issue. Hakuna mtu yote analifahamu zaidi ya mimi na bwana diwani na Chagama. Si umenielewa?
Nimekuelewa mwenyekiti.
Na nilikotoka huko, nimetoka kwa fundi, nimeagiza suti hizi mbili, ya kwangu na Chagama.
Mbili.
Ila kwa jinsi nilivyoona jitihada zako, haina budi kuongeza ya tatu. Hiyo ni kwa niaba yako.
Ndio.
Si unanipata vizuri?
Nimekupata mwenyekiti, nimekupata mwenyekiti.
Yaani hiyo shughuli nataka iwe pambe baba. Bwana diwani. Sasa mimi na wewe tutawasiliana.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa.
Si unataka kucheza Inter Milan?
Ndio ndoto zangu hizo mwenyekiti.
Si unataka kucheza UEFA?
Ndio ndoto zangu hizo mwenyekiti.
Kaza.
Hamna shida mwenyekiti, tuko pamoja.
Bwana diwani.
Kwa mwenyekiti naye. Simu hadi za mkopo zipo, natumia kiswaswadu kama kile.
Sawa, nakuja hapo.
Haya bwana.
Kipa imara, oh jamani, kipa imara,
Karibu. Nini bwana? Nini? Na nini bwana? Eh? Rashi. Nini bwana? Rashi. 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 Rashi mwanangu. Rashi. Wewe umefanya nini mwanangu? Eh?
Yaani mheshimiwa diwani, mwenyewe najiuliza kama unavyojiuliza wewe. Sababu katika mihangaiko yangu nazunguka huku na huku, nimetoka kuchukua kamera kule kwa fundi, nikamkuta mwanao kalala pale chini.
Mimi nitaamini vipi kama wewe hapo umemkuta chini? Eh?
Yaani sijui hicho kitu gani kimemkuta mwanao.
Umemkuta wapi kwani?
Nimemkuta pale shambani kwa mzee Kung'unya pale chini pale. Katika mihangaiko yangu ndo nimemkuta mwanao.
Rashi. Afadhali mwanangu. Rashi. Rashi. Rashi.
Vipi tena?
Sasa hizi
Salama.
namtafuta mwanangu hapa, mtoto wa kakaangu katoka kunipotea sasa hivi hapa, umemwona?
Mwanao? Mwanao yupi tena?
Anaitwa Chagama.
Chagama. Kafanyaje tena?
Chagama imebadilisha dini, na katika familia yetu ilo jambo hatulitaki kabisa. Na hapa namtafuta ili nimshikishe adabu.
Ninavyokuambia mimi mwenyewe hapa nilikuwa namtafuta huyo Chagama. Hata hivyo nimetoka kwao. Bahati mzuri sijamkuta mtu hata huyu mmoja. Yaani light kama ningewakuta. Hey, leo angejua mziki wangu ukoje.
Sasa we Chagama unamtafutia nini?
Namtafuta kwa sababu huyo Chagama anamkuadia mume wangu wanawake.
Nini?
Kama ulivyosikia.
kipa imara, oh jamani, kipa imara.
Wewe mwanangu, mimi napambana kwa ajili ya kumsomesha dada yangu, alafu umemtia mimba. Eh? Sasa basi, sina uhakika 100%. Nitakapothibitisha na kuua mwenyewe leo hii kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Sasa utaniua mimi sote
Ndio Mheshimiwa Diwani, nimeitikia wito.
Nimepokea malalamiko kutoka kwa kijana ambaye yule alokutoka kijijini kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Kifupi, yule kijana ameibiwa vifaa vyake. Vipi kuhusu hilo swala, umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Kiukweli Mheshimiwa Diwani, huyo kijana namfahamu na alifika kwangu, lakini kama unavyojua changamoto za mtaa wangu hapa katikati kulikuwa kuna mambo mengi sana. Isitoshe, tulipotoka kwenye mechi siku ile, pia kuna vipengele vingine vikajitokeza. Kwa hiyo kiubinadamu, mheshimiwa, ukiangalia kabisa hapo unaona ni jinsi gani nashindwa kujigawa, kujitawanya katika hayo majambo, lakini nimemwahidi kuwa swala lake nitalishughulikia.
Basi sawa, hilo swala achana nalo. Kwa sasa mimi nitatafuta hela na kumpatia akafanyia mambo mengine.
Sawa mheshimiwa.
Na vipi kuhusu ile nasema ni kipaimara cha
Mheshimiwa, swala la kipaimara ondoa shaka. Nimeshonesha suti tatu, suti moja ya kwangu, nyingine yake bwana Chagama na ya yule player ambaye aliumia kwenye ile mechi ya fainali.
basi sawa, mi nitakachokifanya nitakuongezea kiwango cha pesa kingine ili wewe kama wewe uwashonee wale wengine waliobakia.
Mheshimiwa Diwani, sijui niseme nini, ila nakushukuru kwa niaba ya vijana kwa sababu ilikuwa haileti picha nzuri. Chagama na mwenzake wavae suti, halafu wale wengine pia waje kama walivyo, isingeleta picha nzuri. Lakini kwa niaba ya vijana na kuahidi tutakuwa bega kwa bega na wewe, hasa uchaguzi unaokuja huu. Mheshimiwa Diwani, ili jambo tunalo mheshimiwa na tunatamba nalo.
Kipa imara, ho jamani, kipa imara, hoya kipa imara, jamani, kipa imara, kipa imara, ho jamani, kipa imara.
Asante mheshimiwa.
Hivi ni nani ataniona mimi ni mkweli? Hivi ni nani kipa imara, ho jamani, kipa imara.
Tusikia nikwambia, Ongwindo, kwani zile jezi za zamani zina nini? Sasa mnashindwaje kuzifua hizo?
Sasa hivi umekosa adabu. Sikia, nimekwambia hivi, hizi jezi mpya tutazitumia katika michuano inayokuja. Hatuwezi kuchezea mechi ya kirafiki jezi mpya. Sawa, naomba zifuliwe hizo. Subiri kwanza, nitakupigia. Juma Buyu. Juma Buyu. Huyu Juma Buyu amepatwa na nini? Ina maana lile tatizo lake la kuzimia tangu shule bado analo mpaka sasa hivi? Acha nimsaidie kwanza, hayo mengine nitayajua baada ya kumsaidia.
Kipaimara, ho jamani, kipaimara, hoya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara, ho jamani, kipaimara. Hivi ni nani ataniona mimi ni mkweli? Hivi ni nani nikimwambia ataniamini? Hivi ni nani ataniona mimi ni mkweli? Hivi ni nani nikimwambia ataniamini?
Lonas. Lona.
Bro.
Vipi?
Bro, nimepigwa.
Umepigwa? Kwanza umenipigia simu. Simu yako imenishtusha sana. Alafu sasa hivi unaniambia tena umepigwa? Umepigwa na nani?
Bro, ilikuwa hivi. Oya vipi, mbona umesimama?
Kaka, haina sababu yoyote kwenda mimi na hospitali.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndio kaka.
Kwa hiyo unataka kutuletea mtoto nje ya ndoa, si ndio? Alafu sisi familia yako tunapambana, mimi na kaka yako, kaka yako anahangaika huko majalalani ili tukusomeshe mdogo wetu, alafu unatubebea mimba.
Kiteja muache, Kiteja. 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 Kiteja, naomba nisikilize mimi. Kiteja. Kiteja muache. Kiteja muache, nisikilize mimi.
Oe, nikaushie ni nani? Oe. Hii mali yangu sichukulie poa mwanangu, sawa?
Nisikilize mimi Kiteja, muache.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa bro.
Sasa nionyeshe huyo mpumbavu. Alafu atamjua Mbogo ni nani.
Bro, inaniuma sana. Umeniambia tena kitabu umekamatwa. Alafu ndio huyo ndio ananipiga, alafu kaondoka na Eliza. Kaondoka na Eliza bro.
Huyu sio Teja Kitembo Lonas. Lona, huyu sio Teja Kitembo, huyu ni Shabani ambaye ni ndugu yetu.
Bro, Shabani.
Shabani.
Kipaimara, ho jamani, kipaimara.
Sawa mpenzi wangu, mi nitakusaidia lakini mpaka niongee na kakaangu.
Nitafurahi kama utanisaidia, maana mimi ndio najua hali gani ninayopitia kipindi hiki, ila wazazi wangu na hata babangu mdogo haelewi ni maumivu kiasi gani nayapitia. Naona tu napigwa bila sababu, sielewi. Nahitaji msaada wako kipenzi, nisaidie mpenzi wangu.
Usijali, yaani unajua jinsi gani ninavyokupenda na mimi nipo radhi kufa kwa ajili yako. Ndio maana nilivyokuona kule unakimbia, nikakuita uje ukaa hapa tuongee.
Asante sana. Mapenzi ndiyo maisha, Ukikosea kwenye kupenda umeyakosea maisha yako. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Kaka. Kaka.
Yes dad. Vipi, kuna tatizo?
Samahani na maongezi na wewe.
Ah, sawa, zungumza.
Tunaweza tukazungumza pembeni.
Okay, sawa.
Kipa imara, ho jamani, kipa imara, hoya kipa imara, jamani, kipa imara, kipa imara, ho jamani, kipa imara. Hivi ni nani ataniona mimi ni mkweli? Hivi ni nani nikimwambia ataniamini? Hivi ni nani ataniona mimi ni mkweli? Hivi ni nani nikimwambia ataniamini? Baba na mama sioni kunitetea. Baba na mama sioni.
Asmani. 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 Asumani. Ina maana nakuita kote kule unisikii?
Na mimi nilikuwa sijakusikia, sasa ulishindwa wapi kunisalimia? Alafu mbona unakuwa na roho mbaya rafiki yangu wewe? Hivi ulikuwa hujui kama mimi naumwa? Au ndo tupendane wakati wa raha, basi mimi nimepata shida ndo ile unashukua zako, si?
Hapana.
Tatizo nini?
Sio kujua. Yaani wakati unaumia mimi nilikuwepo. Ila sasa hivi nina dharura. Hivi ninavyokuambia nina wagonjwa. Wapo Chamazi na kila siku nina safari ya kupeleka chakula.
Sawa. Hiyo ndo salama yako. Tunafanyaje sasa? Maana tushapona tena hivi. Muda ule daktari aliniambia kwamba nikifanya chochote kidonda kingechelewa kupona. Kwa sasa hivi niko fresh hapa nakusikilizia sasa.
Sikia nikwambie mpenzi wangu. Hapa naenda Chamazi kupeleka hiki chakula. Nikirudi tu napitia.
Poa, sio unaupaka tena alafu unazingua kuna kona zinakuwa nyingi unajua.
Amna, nakuja.
Au si? Baridi basi.
Hapo.
Kipa imara, ho jamani, kipa imara, hoya kipa imara, jamani, kipa imara, kipa imara, ho jamani, kipa imara. Hivi ni nani ataniona mimi ni mkweli? Hivi ni nani nikimwambia ataniamini?
Siwezi kuruhusu jambo kama hili litokee. Lakini dada, hivi kichwa chako kinafanya kazi vizuri? Eh? Leo hii wazazi wetu wamerudi, wamenikuta mimi nimemruhusu mwanaume wako wewe kuishi humu ndani. Hivi atanichukuliaje mimi? Hatohisi kwamba sina akili timamu? Kumbe wewe ndio usiyekuwa na akili timamu, umemruhusu mwanaume wako kuja hapa. Siwezi kukubaliana na hili swala.
Kaka, hem jaribu kuwa na roho ya huruma basi. Na unajua jinsi gani ninavyompenda. Na isitoshe wewe unacheza naye timu moja. Hem jaribu kumsaidia kwa hizi siku mbili tatu.
Hapana, siwezi kuruhusu hilo kabisa.
Kaka. Kaka.
Amenipita kwa kasi ya 4G. Kuna msaada kweli nitakaopata hapa? Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kipaimara, oh jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipaimara,
Nitakusaidia kama mchezaji mwenzangu na si kama unavyofikiria.
Nimekuokota kwenye mazingira magumu sana. Unaweza kuniambia ni kitu gani kilichokupelekea mpaka nikakuta kwenye mazingira kama yale? Maana haikuwa sehemu salama kabisa.
Kwanza nikupe asante. Nikushukuru sana kwa kunisaidia. Pili, sehemu ambayo umenikuta ilikuwa ni sehemu salama kwangu kuliko sehemu ambayo nilikuwepo. Maana sidhani kama ningekuwa napumua mpaka muda huu.
Ni sehemu gani ambayo uliokuwepo? Na unaweza kuniambia ni kitu gani kilichokukuta mpaka ukajikuta kwenye mazingira hayo?
Msaada. Jamani, msaada. Saidie.
Kwa nini alikuteka? Na kwa nini alikupiga? Ni kitu gani ulichomfanya?
Lengo lilikuwa sio mimi. Lengo lake lilikuwa namtafuta rafiki yangu ambaye tulitoroka kijijini pamoja kuja kutafuta maisha. Na kilichopelekea mimi nikubali, nilikubali jina lake. Nikasema mimi ndo Teja Kitembo. Maana jinsi alivyokuja, alikuja kama Samaria mwema ambaye alikuwa na kazi. Ikapelekea nikubali jina sio la kwangu kwa ajili ya kuipata ile kazi nipate riziki, nisukumie maisha yangu. Ila kilichonitokea, majuto ni mjukuu au je baadaye.
Pole sana, ila mimi hapa nimeolewa. Lakini kwa sasa mume wangu amesafiri. Ana kama miezi 2 ndo atarudi. Kwa hiyo utakaa hapa baada ya siku 2-3. Ukishajisikia afadhali utaondoka.
Mimi nashukuru sana dada yangu kwa msaada wako. Mungu atakulipa.
Haya, asante.
Kipaimara, oh jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara.
Vipi tena shoga yangu?
Yaani afadhali rafiki yangu ulivyokukuta. Hey. Ah! Yule mtu uliokuwa unamtafuta yule yupo huko, nimemuona. Yaani mguu bila kuchelewa, twende.
Shoga yangu, yani hapa ninavyokuambia habari ya kumtafuta tena Chagama sitaki. Maana hicho kisanga kilichonikuta shoga yangu. Sijui nimekutana huko na babake mdogo, sijui katika mazungumzo shoga yangu sio kazimia. Hey. Yani ninavyokuambia habari ya kumtafuta tena Chagama sitaki, sitaki, sitaki na sitaki.
Kazimia sasa kisa nini?
Shoga yangu, inavyosemekana Chagama kabadilisha dini.
Mama yangu. Chagama mbadilisha dini?
Ndio. Shoga yangu, hapa sina muda wa kukaa. Ngojea nikawahi kwanza nyumbani.
Naomba unisamehe maana nimeshindwa kujigaa kupeleka chakula kwa dada.
Hivyo una akili kweli? Wewe una akili kweli wewe? Ina maana gani kuwa wewe mfanyakazi wa humu ndani? Eh? Kwa nini unamwagiza mtoto mdogo wewe apeleke chakula kula wakati wewe upo?
Bosi, naomba nisamehe maana sikujua yatatokea hayo.
Kama huwezi kufanya kazi humu ndani ni bora tu niambie. Maana na uwezo kumuita mtu mwingine aweze kufanya kazi humu ndani. Huyu ni mtoto. Siku nyingine sitaki kusikia hayo mambo kabisa amejitokeza. Umenielewa? Umenielewa?
Baba,
Na mwanangu.
kona kuomba msamehe, maana ajali haina kinga.
Mwanangu nimekuelewa. Mimi nimemsamehe. Ila sitamani tena hii tabia ijirudie. Umenielewa? Karibu. Karibu. Ah, kijana unatokea. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Diwani.
Niliongea na mwenyekiti kuhusiana na swala lako ambalo uliniambia, lakini kiufupi kwa sasa hivi mwenyekiti yupo na mambo mengi. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nataka nijue bajeti yako wewe kama wewe itakuwa ni shilingi ngapi.
Oh. Bajeti yangu mimi nilitumia 2,300,000. Yaani nilinunua vile vifaa vyote. Kamera, PC, Wi-Fi na boom pia.
Kwa hiyo 2,300,000 wewe itakutosha kabisa.
Inanitosha kabisa. Labda ukinipa na ya usafiri kidogo.
Sawa, mimi nitakupa pesa mradi ukanunue vifaa vyako vingine.
Kipaimara, o jamani, kipaimara,
Baba, huyu ndo alionipiga na kunipola spoti.
Una uhakika ni huyo? Kabisa.
Hapana diwani, nisikilize. Binti, ndio mimi?
Ndio.
Wewe na maana wewe ndio umempiga mwanangu, si ndio?
Siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Mwanangu mimi ni muongo, si ndio? Toka nje kwangu. Kwambia toka, toka nyumbani kwangu.
Nisikilize. Hapana mheshimiwa, nisikilize basi.
Toka kwangu. Toka kwangu. Na sikuone tena. Toka.
Sawa, hiyo hela.
Toka. Hamna hela hapo. Toka.
kipaimara, o jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipa.
Shemeji yangu, hayo ndio yaliyonikuta. Maana hapa nilikuwa natafuta msaada, tukamtoe yule mtu pale kwangu.
Mimi natumai kwa tukio ambalo limetokea ndio maana kidogo kichwa chako hakiko sawa. Lakini sidhani kama mambo yapo. Ila sikiliza, hata kama yapo, mimi unavyoniona mimi hapa, mimi niko vizuri, nipo gado ujue. Mimi nilipotoka kijijini kwenyewe huko babu zangu kila siku walikuwa wananifanyia michongo ya dawa. Kwamba mimi nina kinga ko. Kwa cha msingi hapa kama vipi watu wenzetu. Nikalisolve hilo tatizo, mwenyekiti akija tu mambo atakuwa akute mambo yashakuwa fresh.
Sawa shemeji yangu, maana hapa yenyewe mume wangu hata sijui yuko wapi. Utafanya la maana, tuondoke.
Twenzetu.
Haya.
Ina maana yule ni kaka yako? Mbona hukuniambia tokea mwanzo?
Nisingeweza kukwambia kwa sababu hata mwenyewe nashangaa nimekuona pale. Sio kakangu yule ulimuona pale. Kuna kakangu mwingine. Anadai kwamba amekuteka na kuna sehemu kakufungia.
Unanichekesha rafiki yangu. Mimi Teja Kitembo 45 wa mtaa. Hakuna mtu wote ambaye anijue mimi, afu mimi niteketeke kizembezembe. Acha masiala wewe.
Hata mimi nashangaa kama unavyoshangaa wewe.
Isije kawa ndugu yangu yule Mturuki ambaye nimetoroka naye kijijini kuja Dar kutafuta maisha, maana yule anapenda sana shobo yule.
Itakuwa sijui lakini.
Baba Na mama sione kunitetea. Kipa imara, oh jamani, kipa imara, oya kipa imara, jamani, kipa imara,
Sione kunitetea.
kipa imara, oh jamani, kipa imara.
Jamani rugagongana kipaimara, kipaimara.
Chagama, ukisikia mtu anaomba lifti, anataka kupiga nauli, basi ndio wewe. Yaani umekuja hata masaa mawili hujamaliza unavaa na nguo zangu. Nani amekuruhusu uvae nguo zangu?
Samahani sana ndugu yangu, ila Lolo ndo amenipatia hizi nguo ili kusudi niweze kufua nguo zangu, maana zimechafuka sana na jasho, ila zitakapokauka basi nitavaa, kisha za kwako nitakufulia na kurudisha pale ambapo Lolo alizikuta.
Yaani sikiza nikwambie kitu kimoja. Hautaki kuvaa nguo zangu. Vua sasa hivi.
Sasa blaza, nivue sasa hivi ina maana nikae uchi?
Utajua mwenyewe.
Kaka, kwani kuna nini?
Kuna nini? Unajua alichokifanya? Wewe ndio umempa nguo zangu.
Sasa kaka, ukiamua kumpa msaada mtu mpe moja kwa moja, sio unampa huku unachuki naye. Ni kweli mimi nimempa nguo zako kwa sababu unaona nguo zake zile ni chafu, ameamua kuzifua, zikikauka atarudisha nguo zako. Afu isitoshe zile nguo hujazivaa muda mrefu na uzivaagi, kwani kuna shida gani hapo?
Sikia. Endelea kuvaa hizo nguo. Lakini wewe mwisho wako. Leo unavaa nguo hizo, kesho tutataka kufanya vitu vingine hapa. Sasa lakini kwa kuwa tunasaidiana, tosha gari ya mzee. Sawa?
Lolo, naona kama vile nakupa wakati mgumu, hivyo nguo zangu zitakapokauka basi nitaomba niondoke hapa nyumbani kwenu.
Hapana, usijali mpenzi wangu. Yaani mimi nilikuahidi nitakuwa naye bega kwa bega. Kwa hilo yani hata usijali. Alafu naomba nikusaidie kufua.
Asante sana kipenzi. Labda nikwambie kitu kimoja Lolo, hili penzi letu ni la kufa na kuzikana. Hata kama siku moja nitakufa na ukaja kunizika, basi ukifa nitarudi ili na mimi nikuzike. Nakupenda sana Lolo.
Baba na mama sione kunitetea. Baba na mama sione kunitetea. Kipa imara, oh jamani, kipa imara, oya kipa imara, jamani, kipa imara, kipa imara, oh jamani, kipa imara.
He? Wewe ina maana bado hujaondoka?
Nimeshindwa kuondoka jana kwa sababu diwani ni msaada wangu mkubwa sana kwangu. Isitoshe, tuliongea mengi na diwani. Alivyotoka mwanaye akanitimua. Sikufahamu kwamba yule mtu niliyompola chakula ni mwanaye. Imenilazimu tu nilale hapa kutokana sina pa kwenda, sina pa kulala. Wacha tu nikae, huenda atanionea huruma.
Usizani kama diwani ni mtu mzuri. Diwani ni mtu mbaya sana. Alidiriki mimi kuniunguza mkono wangu. Umeona? Umeona? Kama una shida ya chakula, ikifika saa 11 nitatoka hapa nitakupa chakula, lakini usizurure zurure hapa. Diwani akikukuta, mimi sitaki lawama. Diwani ni mtu mbaya sana.
Sasa hizi
Hivi una akili timamu wewe? Unakielewa unachokifanya? Yaani mimi natoka zangu kazini narudi nyumbani na kukuta upo. Nafu naomba nisikilize. Kama ulikuwa kuolewa bado basi usingekubali kuliko kuchezeana akili hapa.
nisamee mume wangu, nilienda kwa shoga yangu, kuna ishu nilienda kuimalizia, lakini hata hivyo nikapitia gengeni, nikakuta nyanya wamefunga.
Mpumbavu akili. Wewe muuza genge gani akafunga nyanya saa hizi? Muda huu wa kuuza hizo nyanya. Wewe unasema akafunga, nipe funguo hiyo.
Sababu unashtuka.
Shemeji, nilimwacha pale.
Sasa kama umemwachia hapa yupo wapi?
Mimi mwenyewe nashaka alikuwepo hapa. Umeona hapa? Hapa.
Sasa shemeji, umeniambia yupo hapa na mtu simuone. Mimi nikuelewe vipi? Au ndo tuseme mambo ya uchawi kayeyuka kaondoka? Sikia nikwambie, kama ni mambo ya uchawi kweli, sawa, siwezi kupinga maana mambo ya uchawi yapo. Lakini mchawi hawezi kukaa mpaka saa hizi hapa. Atakuwa kashayuka kashaenda kufanya mambo yake mengine. Wewe ingia ndani, tumsubirie brother tujue tunalijenga vipi hili swala.
Shemeji, mimi nibaki tena hapa? Haiwezekani shemeji yangu. We.
Sasa utaenda wapi na hapa ndo nyumbani?
Mimi nitajua mwenyewe pa kwenda, lakini kubaki hapa haiwezekani we.
Basi shemeji, msubirie brother basi aje kwanza.
Kipa imara, oh jamani, kipa imara, oya kipa imara, jamani, kipa imara, kipa imara,
Unajua nini? Hauwezi kuwa kipa bora ama maarufu bila kupata nafasi ya kuchezea timu kubwa.
Ni kweli na naelewa hilo mpenzi wangu, ila walishawahi kutaka kunisajili Namungo, lakini sikutaka kwa kuamini Namungo ni timu ndogo, nami ndoto zangu ni kuja kuchezea Borussia Dortmund.
Hapo ndipo ulipokosea. Laiti kama ungekubali kuchezea Namungo, ungekuja kuonekana na timu kubwa kama Simba ama Yanga. Ungepata nafasi, labda wangeweza kukuchukua.
Hapo sawa, nimekuelewa, lakini pia nimeelewa ushauri wako. Kama itatokea hiyo nafasi ya dhahabu kwa mara nyingine, basi sitokubali kabisa nichezee almasi kwenye tundu la choo. Asante kwa ushauri wako kipenzi.
Najua unaamini hicho unachokifanya. Nami nipo tayari kukusubiria ili uweze kukamilisha malengo yako. Pia nikupe hongera kwa kuifanya timu yako Mwenyekiti FC kuchukua ubingwa kwenye kombe la Diwani Cup.
Asante mpenzi wangu, nakupenda.
kipa imara, oh jamani, kipa imara, oya kipa imara, jamani, kipa imara.
Gani ambacho unajaribu kutaka kukifanya?
Jiongeze. Kwenye kitanda tuko wawili tu, alafu wote watu wazima.
Kumbuka kilichonileta hapa ni msaada wako tu na sio kitu kingine chochote, ili nikipata afadhali niweze kuondoka nyumbani. Hivyo basi, kama umeamua kunisaidia, ibaki kuwa msaada tu na sio kitu kingine chochote.
Kumbuka hapa uko nyumbani kwangu na inabidi ufanye kila mimi ninachokitaka. Alafu mimi mume wangu kasafiri na muda mrefu, kwa hiyo mimi nimemisi.
Dadangu, kumbuka wewe ni mke wa mtu, alafu isitoshe hicho unachotaka wewe kukifanya, kumbuka itakuwa tunaingia katika jambo ambalo Mungu mwenyewe hapendi. Ameleta hadi aya yake kabisa ya kusisitiza kitu hakifai. La takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Yaani tukae mbali na zinaa.
Sasa mimi ndo nimekusaidia au Mungu ndo kakusaidia? Basi sawa, ondoka kwangu.
Hapana, hivi tuondoke siku huu. Okay, nipo tayari kufanya hicho kitu, ila sitarajii kama kitajirudia tena kwa siku nyingine.
Kipaimara, oh jamani, kipaimara, kipaimara, oh jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara.